Familia. Lakini pia kama unavyoona tumekuta kipindi kizuri sana, kipindi ambacho watu wanakula. Yaani hapa ni surprise.
Huyo hapa namlisha vijana wakati wote nawalisha sasa hivi. Nimejipa staff nzima ni timu.
Vijana tapika ugali wako.
Utatapika. Na uko nakula.
Ya. Mboga, mboga.
Mboga tena. Maliza ugali bwana, mboga isha isha.
Mboga wana.
Isha isha.
Tumekula nini hapa?
Wangu hii.
Uka uchungu.
Ona jasho, ona jasho na kutoka.
Jasho nini?
Jasho ulikuwa mbali.
Ona mchuzi wa.
Naona wamekula na mpaka kusaza kama. Mambo vipi, mambo ni aje? Ni G Glory Gina tena, na hapa ni Drama TV Online, hapa ni nyumbani, nyuma ya kamera niko na Mr. TD, yani HD, akiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama ilivyo oda kukuletea vifurushi pendwa, hichi hapa ni kipindi chako kipendwa au kikubwa kinaitwa kipindi cha Surprise, na mimi sina baya sina iana. Nimemtembelea leo Mr. Frenxio, lakini tumeanzia mbali kidogo, ila sio mbaya. Kama unavyoona familia na nini, nyumba yake kama unavyoiona ni nyumba moja kali, afu ni mtu ambaye ametoka kuoa juzi tu, kwa hiyo ni papa muya bado, na tunataka tumtembelee tujue ni nini ambacho anakifanya kwa sasa hivi, lakini pia anaishi maisha gani baada ya ndoa, ni nini ambacho anakifikiria. Kana mimi mwanzo mpaka mwisho, ili upate kile ambacho nakifuatilia au nakuletea. Jambo. Odi. Jamani, hii hapa ndo familia. Lakini pia kama unavyoona tumekuta kipindi kizuri sana, kipindi ambacho watu wanakula. Yaani hapa ni surprise.
Dogo dogo watu
Huyo hapa namlisha vijana wakati wote nawalisha sasa hivi. Nimejipa staff nzima ni timu.
vijana tapika ugali wako.
Utatapika. Na uko nakula.
Ya. Mboga, mboga.
Mboga tena. Maliza ugali bwana, mboga isha isha.
Mboga wana.
Isha isha.
Tumekula nini hapa?
Wangu hii.
Uka uchungu.
Ona jasho, ona jasho na kutoka.
Jasho nini?
Jasho ulikuwa mbali.
Ona mchuzi wa.
Naona wamekula na mpaka kusaza kama unavyoona. Baada ya kijana kuoa amepata marafiki wengi sana, na baadhi ya watu wanakula. Kama unavyoona otipoti imeisha yote.
Sasa hivi nilikuwa
Imeisha.
Nne mbili.
Zilikuwa taratibu ngapi bro?
Mbili tu.
Vizuri kwa sababu tunasikia kwamba mmekula mpaka kusaza.
Na ameshindwa na ugali, si ugali
Hamna, mboga imeisha. Sijashindwa mimi. Leo walete mboga.
Haujashiba.
Walete mboga.
Sasa tunaona kwamba otipoti imeisha, wataweka mboga na
Tatu nne tatu watu wa sita.
labda baada ya kuonja pishi la mama Muya unajisikia?
Amepika vizuri sana. Mungu.
Mkono upo lakini anajua. Wanakuita nani vile?
Wanitaga Umari, jina maarufu hiyo.
Mwari bongo.
Hapana.
Hii hapa ni surprise tumeona tumfanyie, lakini kama unavyoona ni timu kabisa, kama alivyokuambia ni watu sita. Jambo, wanakuita nani vile?
Jambo. Mimi naitwaga Eskere.
Huyo mleta mabegi.
Nani?
Eskere.
Okay, labda baada ya kuonja pishi la mama umejisikiaje? Sema ukweli tu hapo.
Ah, ni tamtamu kwa mbalimbali hivi yani. Yaani kwa mbali yatafikia utamu.
Kwamba inataka kufikia utamu lakini bado haijafikia.
Utamu ya. Bado kidogo.
Lakini pia kuna kijana, mambo.
Kawa alikula ugali hata
Poa.
Mmekula ugali, mbona mnakimbia?
Ah, tumeshiba tunaenda kupumzika.
Na mnataka kupumzika.
Yeah.
Unaitwa nani?
Mlame.
Nani?
Mlame.
Mlami.
Yeah.
Baada ya kuonja pishi la mama umejisikiaje au umelisikia kwenye ladha gani?
Ah, kwa pishi lake ni nzuri, limenishibisha hapa.
Umeshiba.
Sana.
Mkono upo lakini.
Ah, mkono upo.
Wewe umeoa au umefanikiwa kupata hiki ambacho amekipata leo?
Hapana, mimi sijaoa.
Haujaoa kwa sababu zipi sasa?
Yeah. Bado tu.
Una mpango gani wa kuoa na wewe marafiki waje kwako kama hivi, haujisikii raha?
Anajisikia furaha suni tu hapa nitaoa.
Utaoa. Big up sana kijana. Habari?
Fresh.
Uko fresh?
Kama kawa si.
Wanakuita nani vile?
Oh, Chilvaro.
Naona wewe umefanikiwa kuoa.
Ah, mimi. Ah, no, hakuna kabisa.
Nikiangalia mbona kama sura zenu ni moja. We ni nani yake?
Njoo shakula ugali.
Mimi mdogo wake.
Okay, kwa nini haujaoa? Baada ya kuonja pishi la mama Muya pia unajisikiaje?
Ah, fresh kabisa, unyama mwingi.
Unyama mwingi. Kwa hiyo blaza akukosea.
Hajakosea kabisa.
Okay, big up sana. Labda tumsikilize pia Papa Muya, hata na mimi nikae, japokuwa ugali umeisha, ila sio mbaya wala sina yana. Mambo vipi?
Fresh sana.
Uko poa? Unajisikiaje baada ya kukufanyia surprise kama hii ya leo, kufika bila taarifa?
Ah, mmenistukiza. Ni vizuri sema ni vile tu mmenistukiza. Je, mngenikuta sipo mngefanyaje?
Hii ni surprise. Kwa hiyo surprise huwa haijalishi tu, ambaye tungemkuta tungepiga naye.
Basi sawa, ndio hivi inshallah mmenikuta basi tuongee.
Okay. Frankson ni mtu ambaye ameoa hapa juzi kati. Tunatamani kujua maisha yake ya ndoa baada ya nani.
Maisha ni mazuri sana sasa hivi, ni mazuri ndio.
Okay.
Sababu mke wangu ananidekeza. Sasa hivi hapa nataka niwekee maji. Yaani nakuwa napewa vitu ambavyo nilikuwa sijazoea kwa.
Haujazoea kupewa.
Ndoa ina raha yake. Sema maskini ndo waga wanasema ndoa ni ngumu. Kwa wale maskini.
Ni ngumu. Kwa hiyo ile kauli ya kwamba eti ndoa ni ngumu huwa ni ya maskini tu.
Kwa wale maskini tajiri anaweza akakwambia hivyo maana anajua asubuhi atakula nini, mchana atakula nini. Sema siku hazifanani lakini ndoa ni nzuri, ndoa ni nzuri.
Okay. Kwa hiyo in short umejipata.
Nimejipata ndio FRENXION na silali njaa, yani sishindi njaa, sihangaiki na kitu chochote kile, kwa hiyo nipo vizuri.
Sasa mama Muya yuko wapi? Mbona tumuone?
Anauma, anauma.
Anaumwa. Anaumwa, yani tu juzi tu na ameshaanza kuumwa jamani.
Elewa hali anaumwa, amelala. Bado anaumwa.
Hata kutufanyia hivyo bwana.
Anaumwa, anaumwa.
Lakini pia tunaona uliona kwa nini uliona kuiweka hapa usiende kuiweka kule, au unawakomesha maex?
Mimi nataka niweke hapa kwa sababu huko ipo nyingine ya kwangu, sema nilitaka iwe hapo sababu mtu akiingia ajue kama mtu ana mke.
Ana mke.
Maana ukiingia mlango unakaribisha wala mke wake huyo hapa.
Mke yani ni mtu na mke wake.
Ndiyo.
Labda tukiachana na hizo story tuzungumzie kidogo kuhusiana na swala la Sabrina.
Ndiyo.
Sabrina tunasikia kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke wako na baadhi ya watu walitegemea maybe angekuwa ndo mama Muya leo, lakini kwa fununu tunazozisikia kwamba ni mjamzito pia, alafu pia hayupo. Sasa sijui na kinachosemekana au wewe ulichokisema kwamba ile mimba ilikuwa ni yako na uko tayari kulea. Sasa yuko wapi na kwa sasa hivi anafanya nini na vipi kuhusiana na lile swala lilikuwa lina ukweli au kiki pia?
Ya, swala la Sabrina ndio sijakataa ni mtu wangu. Kwanza tuongee taratibu mke wangu asinisikie.
Okay, asije
Ni mtu wangu afu ni mjamzito pia lakini hayupo mkambini sasa hivi.
Okay.
Hayupo mkambini, yupo Mwanza sasa hivi.
Vipi kwa hiyo kuhusiana na swala la mimba ni yako kweli?
Mimba ni ya kwangu. Ndio.
Sasa kama ulimpa mimba, kwa nini haukumuoa baba?
Da.
Tuanzie hapo.
Kwa nini sikumuoa?
Au hana vigezo vya kuwa mke?
Ana vigezo, ni mwanamke mzuri. Sema ni vile tu tuseme ilitokea kama vile emergency, wamehamia Mwanza. Wamehamia Mwanza familia nzima, kwa hiyo ikawa ni ngumu kumchukua na kwa sababu ni wote labda ameenda Mwanza kutembea afu atarudi, lakini kule ni wamehamia mazima kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwani yeye hana fomu?
Fomu anayo nafikiri, kama ndo wataunguza hivyo, kama atakuwa anakuja kupokea ndo sijui, ila fomu anayo.
Okay. Kwa hiyo tutegemee mtoto akizaliwa mwezi wa ngapi? Maana wewe kama baba hizo siku huwezi ukashindwa kujua.
Hayo mwakani Mungu akisaidia, mwakani mwezi wa 3 hivi.
Watatu, yani watatu tutakuja hapa. Sasa sherehe itakuwa wapi? Hapa hapa.
Tutajua cha kufanya, tutajua cha kufanya. Mimi sijui kama nitaweka wapi hiyo. Yaani ni tutajua cha kupanga.
Hauhisi kama kuna kiasi fulani hautendewi haki baada ya yani kutengwa mbali na ujauzito wako?
Hamna kitu, sema ni vile tu imetokea. Kwa hiyo siwezi nikakataa sababu ni kitu ambacho kimetokea, siwezi nikaipinga eti labda ingekuwa hivi ningependa iwe hivi. Lakini wameenda kule ni sababu wana maslahi yao. Kwa yaani kama ingekuwa eti mimi ndo nina maamuzi.
Okay.
Na maana yeye ana familia yake. Kwa hiyo siwezi nikajiamulia eti mimi acha nimlete huku niishi naye, hamna.
Okay.
Ndiyo.
Lakini kwa tunavyojua pia, afu yule si mama Muya yule.
Dadangu.
Yule ni dadako. Okay, sawa. Tunavyojua kwamba Frankson ni mwanamuziki lakini Hatujaona ukiingizwa kwenye wale nani kwenye Nyarugusu trending. Hii ni kwa sababu zipi?
Hii sijui mimi mwenyewe sijui kama ilikuwa ni yani sielewi kwa mimi sielewi. Hivi sielewi kama amepangaje na ameviwekaje. Kwanza saa mwaka huu mimi nafikiri sina kazi mwaka huu.
Mwaka huu hauna kazi.
Sijafanya kazi. Kwa hiyo sidhani kama wangeniweka.
Okay. Kwa hiyo yani haujisikii vibaya wala hujisikii chochote baada ya hicho kilichotokea kwamba kutokuwepo.
Ni kawaida tu, ni kawaida. Sema nawaambia tu kitu kimoja, wao wanafanya kitu wanajua wanafanya nini.
Okay.
Kwa sababu wale training nafikiri labda wanaga na ile tabia labda washatengeneza wasanii wao ambao watapita ni hao. Kwa hiyo wengine watu wanakuwa kama vile kwenda pale ni kujaza list ile ilionekana wamegombea watu wengi na amepita mtu mmoja.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo unajua.
Kwa hiyo huwa wana watu wao kabisa wana nani. Kwa hiyo ni neno gani ambalo labda unaweza ukawaambia pia mafansi wako wa nani yani mafansi wako ambao wanakuangalia kwa sasa hivi?
Cha kuambia mwaka huu au mwakani, nafikiri labda Mungu akisaidia mwaka huu naweza nikawaachia ipi, maana kuna nyimbo ambazo naziandaa. Kuna nyimbo naziandaa kama zikikamilika, yani nitawaambia tu.
Kwa hiyo kwenye hiyo EP ambayo unaiandaa, maybe tutegemee ukifanya na nani kwa msanii wa hapa Kemba?
Mtawajua maana bado naandaa, mtawajua.
Okay. Labda unawishi sasa, unawishi labda msanii gani ambaye hujafanya naye ufanye naye?
Ambaye atanijia tu ndio huyo huyo, ambaye atanijia ndio huyo. Mimi huwaga sitabiri kitu kinifurahisha, mtu ambaye atanifurahisha ndio huyo nafanya naye ndio.
Ah, nadhani bado tuko nyumbani na kama ilivyo surprise sisi tunaendelea. Hatuna baya, hatuna yana. Popote tunaanza.